Safi wa Bikira Maria, ninakutolea katika sadaka takatifu za misa zinazotolewa ulimwenguni kote, nafsi yangu, sala, mawazo, maneno na matendo yangu mema, kazi, furaha, mateso na shida zangu za leo, kwa nia zote za moyo wako mtakatifu na hasa kwa ajili ya wokovu wa dunia.
Na mahitaji yote ya kanisa na pia kwa ustawi wa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, tuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Sala ya imani.
Mungu wangu, nasadiki maneno yote linalosadiki na linalofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndiwe uliyetufungulia hayo, wala udanganyiki, wala udanganyi. Amina.
Sala ya matumaini.
Mungu wangu, natumainia kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiwe uliyeagana nasi, nawe naamini. Amina.
Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Dhambi basi sitaki kukosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina.
Sala ya kuombea watu.
Mungu wangu, nawaombea watu wote na wa nchi yote ya Tanzania wapate kusikia maneno yako na kupenda.
Bwana na Baba yetu.
Sala ya kwa Malaika Mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa, katika misa hii tuungane na muumini mmoja anayeombea amani katika familia yake, lakini pia tuwaombee wagonjwa wote waliopo mahospitalini na manyumbani waweze kupona na kupata nafuu ya afya yao. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, kwa ujio wa mwanao pekee ulipenda kuung'arisha ulimwengu kwa mwanga mpya. Utujalie ili kama tulivyostahilishwa kumpata katika hali ya ubinadamu wetu kwa kuzaliwa kwake na Bikira Maria, hali kadhalika tustahilishwe kushiriki neema yake katika ufalme wake, anaishi na kutawala nawe Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 7 mpaka aya ya 10. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu adhihirishwe, ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetendea wokovu. Itikio: miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Bwana. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja kuihukumu nchi. Miisho yote ya dunia wokovu. Atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Miisho yote ya dunia imeona wokovu. Shangilio. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Wote waliompokea aliwapa uwezo na kufanyika watoto wa Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako, e Bwana. Siku ile Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemuona Masihi," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Neno la Bwana.
Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, katika injili yetu ya leo tutafakari jibu la Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuulizwa na akina Andrea kwamba Bwana unakaa wapi? Hakusema anakaa sehemu fulani. Yeye akasema njoni nanyi mtaona. Tunapotafakari sentensi hii ya njoni nanyi mtaona, tusisahau yale maneno aliyozungumza Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mwana wa mtu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Sasa hili swali la kusema njoni nanyi mtaona, ukioanisha na ile sentensi, tunaweza tukatafakari kwamba wapendwa, tunapoamua kumfuata Yesu Kristo, tumtazame yeye, tusimtazame katika mazingira anayotokea au anayoishi. Maana anasema mwana wa mtu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Anachotaka ni kumtazama yeye. Na hivi tunapomtazama yeye, tunaona akina Andrea hawajajibu kama baada ya kuona mazingira yale anayoishi Yesu kama wameyapenda au hawajayapenda. Ila unaona wanaporudi, Andrea anamshirikisha ndugu yake Petro, anamwambia tumemuona Masihi, ndiye Bwana. Naye Petro kwa ile sentensi ya ndugu yake anaamua naye kwenda kumuona. Anamuona na Bwana wetu Yesu Kristu anambadilisha jina, anamwita jiwe au Kefa. Wapendwa, kwa Mwenyezi Mungu kunahitaji kujikabidhi na kujisadaka. Kunahitaji kujikabidhi na kujisadaka, kwa sababu kuna mambo ambayo itabidi uyafanye ambayo unayapenda, lakini kwa Kristo hayafai, kwa utayaacha. Na kuna mambo ambayo huyapendi, lakini kwa sababu ya Kristo utayafanya. Kwa Kristo kunahitaji kujisadaka. Ndio maana akasema mwana wa mtu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Na leo hii anawaambia njoni nanyi mtaona, waone pale ambapo mwana wa mtu hana pa kulala. Na hivi Andrea, Petro na wanafunzi wengine wakajisadaka kumfuata Kristo katika hali hiyo hiyo anayosema hana pa kulaza kichwa chake, ili waje waone, washuhudie. Alitaka kuambia wamtazame yeye na ili wapate wokovu wa nafsi zao. Wapendwa, tujifunze kujisadaka. Na kujisadaka ni pale ambapo tutajionyesha kweli sisi ni wana wa Mungu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kwamba mtoto wa shetani au mtoto wa Ibilisi kujisadaka kwake ni ngumu sana, ila mtoto wa Mwenyezi Mungu anaweza kujisadaka vizuri. Na kujisadaka kunakuja pale unaposhiriki mambo mengi ya Kikristo na zaidi sana sakramenti za Mwenyezi Mungu. Sio hivyo tu, hata katika kushiriki mambo ya kanisa ni kujisadaka, kwa sababu kanisa ni la Kristo. Hivyo mambo yote yanayoendelea ndani ya Kristo, ya maendeleo ya kiroho, ni mambo ya Kristo, kwa sababu ndiyo kanisa lake. Hivyo katika hayo yote lazima tujisadake ya kutosha. Tunapojisadaka tunadhihirisha kwamba sisi ni wana wa Mungu, na hivi tutajitenga na wana wa Ibilisi. Hivyo wapendwa ndugu zanguni, nawaalika mambo ya kanisani tuyashiriki ipasavyo, kuanzia sakramenti zake na mambo yote ya maendeleo yanayoendelea kiparokia, kijimbo, kitaifa na kiulimwengu. Tunapojisadaka kwa ajili ya kanisa letu, tujue nasi pia tunapewa jina la Kefa, jiwe, kwamba na sisi ni washiriki ndani ya kanisa, ni sehemu ya kanisa. Na hivi tunapofanya hivyo tunajiwekea hazina mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na ya amani, tunakuomba utujalie ili kwa vipaji hivi tuitukuze inavyotakiwa adhama yako, na kwa njia ya kushiriki fumbo hili takatifu tuunganike kiaminifu katika nia moja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Shukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika sikukuu ya fumbo hili takatifu, yeye ambaye kwa asili haonekani ameonekana katika hali yetu ya kibinadamu, naye aliyezaliwa tangu milele wakati huu ameanza kuwepo kimwili, ili kwa kuyainua ndani yake yote yaliyoanguka autengeneze tena ulimwengu wote na kumrudisha katika ufalme wa mbinguni mwanadamu aliyepotea. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana mbinguni.
Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako
na kutukuza wako
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiano Kyaruzi na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Bwana, sistahili
Lakini sema neno tu.
Katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Tuombe. E Bwana, watu wako unawategemeza kwa riziki mbalimbali, wapokee sasa na baadaye misaada ya rehema yako, ili kwa kuhamasishwa na faraja itokanayo na vitu vinavyopita wajibidiishe kwa matumaini makubwa zaidi kupata ile ya milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu
Ya utendaji unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako na kuomba kwa unyenyekevu, utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu.
Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu
Kwa maongozi na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba mbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na
kutawala nawe
katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele.
Na milele.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
utusamehe kama
tunavyowasamehe waliokosea,
sisi usitutie katika kishawishi, Salamu Maria,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote.
Sala ya Jubilei ya mwaka mtakatifu mwaka 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu matumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako.
Neema yako itubidishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu atukuzwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele. Bwana awe nanyi.
Nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.